Haya ya kuchapana ngumi hatujazoea. Karibu sana. Asante sana ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Dr. Scholastika Christian Kevela, ni mwenyekiti wa Umoja Kina Mama mkoa wa Njombe. Kazi yetu kubwa ni kueneza upendo. Nikiwa kiongozi wa mkoa, nawashukuru wenzangu mliotangulia, mmeongea kile ambacho kimetugusa kufika kumsalimia mwanamke mwenzetu. Inapofika ajenda ya mwanamke, ndugu zangu, wanawake wote tunashikamana. Kiongozi wetu mkuu wa nchi hii ni mwanamke Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametuunganisha, ametufanya tuko wamoja. Kwa hiyo inapofika ajenda ya mwanamke kunyanyasika, tunyanyanyuka wote kwa umoja wetu kwamba hatukubali, zama za mwanamke kunyanyasika zimekwisha. Tuliposikia habari hizi sisi kama wanawake wa mkoa wa Njombe na taifa kwa ujumla, ni kitaifa na kimataifa, wote wameshangaa. Imekuwaje mwanamke kiongozi Sigrada Mligo, katibu mwenezi BAWACHA taifa, akapigwa ngumi na mlinzi wa makamu mwenyekiti? Tukashangaa sana kwamba demokrasia iko wapi? Tukajiona kwamba kunakosekana vitu vichache katika uongozi. Mimi niombe niseme tu hapa, lazima tu observe tunu za kitaifa. Tunu za kitaifa ziko 7. Huko utu. Walitazama nini wakati wanakupiga ngumi? Utu waliuweka wapi? Unajua mtoto aliyezaliwa na mwanamke mwenzio. Sisi wanawake ndio tunabeba mimba miezi 9. Tuna uchungu na hawa watoto. Ukatili wa kijinsia tunapigana nao sana. Mimi ni mjumbe wa kupinga ukatili wa kijinsia kitaifa. Tuko na Dorothy Gwajima ndio mwenye simamia kucha. Kwa hiyo na sisi wanawake wa mkoa wa Njombe tumesimamia kucha kuhakikisha tunakemea na kulaani hivi vitendo vya kupigwa kiongozi mkubwa wa chama cha Chadema. Wewe ni kiongozi mkubwa sana, una heshima kubwa sana kitaifa. Sasa waliangalia nini? Utu waliuweka wapi? Tukaangalia, mimi binafsi naona kwamba walikosa zile tunu 7 za kitaifa. Tunu 7 za kitaifa, core values za kitaifa. Kuna utu, uzalendo, uadilifu, amani, upendo, lugha ya taifa. Sisi Chama cha Mapinduzi tumezoea tukikaa tunaongea lugha moja, na mtu akitoa hoja yapashwa asikilizwe mpaka mwisho. Kwa nini mkatishe mwenzio? Walikuwa na ajenda gani? Kwa nini wasitake umalize ajenda mpaka mwisho? Kwa mimi binafsi naona uadilifu umepungua. Core values 7 zile za kitaifa hawakuweza kuziobserve. Tunahitaji taifa lenye amani, tunahitaji taifa lililotulia. Tunaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, kama alivyosema mwenyekiti mwenzangu, alikuja hata huko BAWACHA akakaa na nyinyi kwamba anahitaji wanawake tuwe kitu kimoja, tuunganike. Tumepata hii bahati ya kuongoza nchi hii, wanawake tuunganike, na ndicho ninachokifanya. Mheshimiwa Sigrada, katibu mwenezi BAWACHA taifa, unachapa kazi sana, tunakupongeza. Sasa mtu mmoja asikuvute nyuma kwamba kaa chini. Mwanamke usikubali kukaa chini, nyanyuka, simamia kucha, endelea kuwahudumia wanawake wa nchi. Nikupongeze, unafanya kazi nzuri sana, unafanya kazi nzuri, endelea kuchapa kazi, mtu asikukalishe chini. Sasa mimi niseme tu kwamba wajitahidi wa observe core values za kitaifa, kwamba kila nchi ina values zake na sio kupigana pigana ngumi, huo sio utamaduni wetu. Basi kwa mwisho niseme kwamba nalaani sana hichi kitendo, nikiwa kiongozi wa UWT mkoa na kiongozi wa kitaifa pia chini ya Mary Chatanda mwenyekiti wetu na makamu Zainab Shomari, tunalaani sana kitendo hiki na tunakemea kwamba vitendo hivi ndani ya chama cha Chadema kisijirudie kunyanyasa wanawake. Na pia tunaviomba vyombo vya dola viendelee kumsaka yule mhalifu mpaka vimtie mkononi.
Watu wanafanya kazi zao kwa amani, kwa utulivu, ni kwa sababu jemedari Rais Samia amesimamia. Sasa hawa sasa wanataka kuwaambia Watanzania, maana wameanza kupigana wao wenyewe, wameanza kupigana wao wenyewe. Sasa jambo hili tuwe makini sana Watanzania, tuwe makini sana. Tunakemea sana kwamba jambo hili lisirudiwe katika mkoa wetu, na sisi tutakuwa bega kwa bega na mgonjwa kuhakikisha kama Watanzania, kama wana Njombe, tutahakikisha tunashirikiana naye. Akina mama mfanye vizuri kuja kumuona mama mwenzenu ambaye amepigwa ngumi, na ngumi alikopigwa ni hatari, maana amepigwa ngumi ya kichwa, na ngumi ile inaonekana ngumi moja zimekuwa kama tano. Jambo tunacheka lakini linaumiza. Kupiga kichwani maana yake walikuwa wanataka kumuondoa uhai wake. Huo ndio kweli, walikuwa wanataka kumuondoa uhai wake.